Rafiki yangu, leo nataka tujiulize jambo hili. Ni nini maana ya kuishi? Ni nini maana ya maisha hapa duniani? Je, maisha hapa duniani ni kujua marafiki, kujua familia? Hapana. Maana ya maisha hapa duniani ni kumjua Mungu. Kwa sababu kila njia ya mwanadamu itapimwa na Mungu mwenyewe. Lazima tujue tunapoamka, tukaingia kwenye kazi, tukafanya biashara, tukafanya kila kitu. Maisha ya vile ina maana mwisho wa mwisho yataisha na tutaondoka, tutatoweka hapa duniani. Sasa kitu tunachotakiwa kujiuliza, je, tumeitiwa hayo? Lakini jibu ni hapana, kwa sababu maisha hapa duniani ni kipimo cha kule tunakoelekea, kwamba je, tuna uwezo wa kuwa waaminifu kwenye kipimo cha hapa duniani ili tuweze kurithi uzima wa milele. Kwa sababu Mungu anaweza atupe fedha, anaweza atupe magari, anaweza atupe kazi, anaweza atupe makampuni, ili atupime, je, mioyo yetu ina uaminifu kwa kiasi gani hapa duniani? Kwa sababu mwongozo na kanuni na katiba ya mwanadamu inapatikana kwenye maandiko. Kwa wengi, kwa sababu hatujui, hatufahamu maandiko, tunatembea gizani. Wengi wetu kwa sababu hatuna maarifa ya maandiko, kuna vitu tunavitafuta, tunavipigania, tuko tayari kuua, tuko tayari kuishi maisha ya ovyo, tuko tayari kutomwamini Mungu, tuko tayari kuiacha njia inayompendeza Mungu kwa sababu ya kufata anasa za dunia. Lakini mwisho wa mwisho hayo yote tutayaacha, hayo yote yatapita, hayo yote itafika ile hatua tutayaona si kitu. Kuna watu leo walitafuta utajiri, wakatafuta mafanikio, lakini leo ni wapweke kwa sababu hawana imani ya Kristo na hawana amani ya Kristo. Leo nataka nikwambie, ukiwa na amani ya Kristo, ana uwezo wa kukupa chochote unachokihitaji, lakini kila ambacho hakitoweza kuja kukuangamiza. Yesu anakupenda na anaandaa njia ya maisha yako nzuri. Ndio maana Yesu akasema, mbinguni huko kuna makazi mengi, na yasingekuwepo mimi ningewaambia. Lakini pia maandiko anasema kwamba yafaa nini mwanadamu aupate ulimwengu mzima lakini aangamize nafsi yake? Ndio maana Yesu alijua kwamba shetani ni mungu wa ulimwengu huu. Lakini pia akasema na akakataa kupitia kitabu cha Luka 4 na Mathayo 4. Akawa amekataa kabisa temptation, vishawishi vya shetani, kwa sababu shetani alitaka amsujudie ili ampe milki ya dunia. Lakini Yesu alijua ufalme wake si wa dunia hii, na kipindi kila anahukumiwa akasema, mimi ufalme wangu si wa dunia hii, bali ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunapomkiri yeye, ufalme wetu haupo hapa duniani, bali upo mbinguni. Ndio maana unaweza ushangae Wakristo wengi, unaweza usifanikiwe sana au usipate matokeo makubwa sana. Sasa isije ikakuchanganya na kujikuta unaiacha njia ya Mungu na kuanza kutamani mambo ya dunia. Lakini unapomwamini Mungu pia anaweza kukufanikisha, kwa sababu utajiri na dhahabu na fedha vyote ni mali yake. Nataka nikwambie, Yesu kufa kwake sisi tumepona, lakini pia kuwa kwake maskini sisi tumepata utajiri. Lakini utajiri ni wa moyo, akili, familia, maisha na muda mwingine pia kuja kupata utajiri mkubwa hapa duniani. Lazima tufikie hatua tujue maana ya maisha, tujue maana ya kuishi ni kumtumikia Mungu, si kwa ajili ya presha za hapa duniani, si kwa ajili ya marafiki na familia, kwa sababu kuna kipindi familia itakuacha, marafiki watakuacha, kila kitu kitakuacha, lakini Mungu yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hatokuacha wala hatokusaliti pale unapotenda kulingana na mapenzi yake. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa tumrudie Yesu ili maisha yetu yawe na maana hapa duniani na kisha tupate uzima wa milele. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.